Oh yeah, hii hapa ni update bora kabisa ambayo imehappen na kutenda katika mitandao ya kijamii, na mimi nikasema nikuleteni kuhusiana na issue ya Masanja Mkandamizaji ambaye ni mchungaji pia, ni mchungaji katika moja ya kanisa kubwa kabisa lenye wafuasi wengi hapa Tanzania, lakini pia ni mchekeshaji, alikuwa mchekeshaji, lakini pia ni mtu ambaye anajihusisha na kilimo cha mpunga kama tunavyojua the way, lakini pia ni mtu ambaye anatoa ushauri sana katika masuala tofauti tofauti ambayo yanaonekana kupotosha watu na kuwa tofauti, kuwa tofauti na maadili ya hapa Tanzania na vitu kama hivyo. Sasa jana Masanja Mkandamizaji ameonekana akifanya kikao na waandishi wa habari na kuwakanya juu ya tabia zao, baadhi ya tabia za waandishi wa habari ambazo wanazifanya. Lakini pia tukiachana na hilo, kawaonya wasanii kama Rayvanny na Harmonize ambao wanautumia umaarufu wao kupotosha, yani wanatumia umaarufu wao kujidhalilisha, tunaweza tukasema hivyo, kujidhalilisha na kujionyesha na kujimwambafai kwamba wao ni watu ambao wanajulikana Tanzania na dunia kwa ujumla. Sasa hii hapa issue nikaona nikuletee, imekaa poa sana, nikaona msikilizaji wangu na mfuatiliaji wangu wa Dar Trend, nikuletee update kama hii hapa ambayo Masanja Mkandamizaji alijaribu kuongea na waandishi wa habari juu ya issue, kwanza issue ya Harmonize na Rayvanny ambayo mpaka sasa inashika kasi sana katika mitandao ya kijamii na watu wamekuwa pia wakitoka povu sana juu ya hii hapa issue ambayo inaendelea sasa katika mitandao ya kijamii. Jana Masanja Mkandamizaji ameweza kufanya vikao na waandishi wa habari juu ya tabia zao, na akaelezea pia kwamba waandishi wamekuwa na tabia ya kutumia nafasi yao kupotosha vijana wenzao. Tunazungumzia wasichana, yani kwamba waandishi wavulana vijana wa kiume wanatumia nafasi zao kupotosha vijana wa kike kwa sababu ya status zao, tunaweza tukasema kwa sababu ya wao ni waandishi, wana makamera, wana mic, kwa wanatumia nafasi hiyo kuwapotosha, yani kwamba kuwatongoza, tunaweza tukasema kwa lugha rahisi kabisa, yani kwamba wanatumia status zao na nafasi yao kuwapotosha vijana wa kike. Sasa hapa ni update ambayo imekuwa bora kabisa, na jana Masanja Mkandamizaji alivyokuwa anaongea na waandishi wa habari amejaribu sana kuwakanya juu ya tabia yao. Katika mtandao wa YouTube wanakuwa wanaweka taarifa ambayo inakuwa tofauti na title ambayo inakuwa juu. Kwa hiyo kwamba unavyokuwa unafungua title inakuwa inaonekana vizuri tofauti na kilichowekwa, tofauti na hadithi ambavyo hadithi amezungumzia na title vinakuwa ni vitu viwili tofauti. Sasa hichi hapa amekikemea sana Masanja Mkandamizaji, mchungaji huyu, akawaonya, akawataka wafanye vitu ambavyo vyenye weredi na vitu ambavyo vinakuwa viko na maslahi yao na taifa kwa ujumla. Sasa hii hapa ni issue ambayo ili happen sana kwa hapo, lakini alivyokuwa akiongea na mwandishi wa habari ilimpelekea, kwa vile yeye ni mtu wa Mungu sana, alipelekea kuwaombea waandishi wa habari ambao walikuwa wako wanafanya kikao naye, na walitaka kuondoka kabla hajamaliza kuomba, ikabidi azing'ang'anie mic zao kwamba hawezi wakaondoka kwa sababu ana mic zao. Unaona bwana, akazishika zile mic zao akaanza kuomba, kapiga moja kati ya sala ambayo kiukweli imekuwa ni sala moja nzuri sana kuhusiana na waandishi wa habari na vitabia tabia vyao vya kupotosha vijana wa kike kupitia status zao. Lakini kabla hajamaliza kuna mwandishi ambaye alikuwa kuna direct tunaweza tukasema ambaye alikuwa ameshika taa akazima, kitu ambacho kilimstua sana na kilimkera, tunaweza tukasema kilimkera na kuwataka kumtaka alikuwa amewasha taa awashe asizime, aendeleze na sala yake ambayo alikuwa anawaombea waandishi wa habari juu ya issue ambayo Inahusiana na uandishi kuandika title tofauti na kitu alichokielezea katika video zake ambazo ana upload katika mtandao wa YouTube. Hii hapa ni story ambayo imekuwa ni bora kabisa, na mimi nikasema nisikae nayo nikupandishie ili ujue ni nini ambacho kinaendelea na baadhi ya media ambavyo wanafanya wanaandika title tofauti na kitu alichoelezea. Hii hapa ni issue ambayo mchungaji Masanja Mkandamizaji ameweza kuzungumzia juu ya hiyo. Tukiachana na hiyo sasa, ameweza pia kudokeza katika issue ya Harmonize na Rayvanny. Amekemea pia issue ya wasanii kuwa wanaanzisha mahusiano wanayaweka public, yani kwamba wanakuwa na mahusiano lakini pia wanakuwa hawawaheshimu wale watu ambao wanakuwa nao katika mahusiano. Utaona wanapiga mapicha, wanajisnap, wanaposti katika mtandao wa kijamii na vitu kama hivyo, lakini imekuwa tofauti kwake yeye. Anasema kwamba unavyokuwa na mahusiano ni kitu ambacho kinakuwa private, sio cha kukiweka public, tunaweza tukasema sio cha kukiweka hadharani kila mtu akione, kwa sababu mahusiano ni siri yako wewe na mtu ambaye unaye katika mahusiano. Kwa hiyo amewakemea sana moja kati ya wasanii Harmonize na Rayvanny ambao mpaka sasa mjadala wao unaendelea kuvuma sana katika mitandao ya kijamii. Au wamekuwa ni watu ambao wakirushana maneno sana na watu ambao mpaka wamepelekeana kushtakiana kwa ajili ya movement ambazo zinaendelea na picha. Kuna picha za utupu ambazo zinasemekana hazina uhakika, zinasemekana kuwa ni za Harmonize ambazo Rayvanny kwa ukaribu kabisa amehusika kuziposti kwa mujibu wa maelezo ya wanasema kwamba Rayvanny ndo amekuwa ni mtu wa karibu sana kuziposti hizi hapo video ambazo zinamhusu Harmonize, lakini sio za kweli, ni inasemekana mambo kama haya hapo sasa. Amejaribu sana kukemea juu ya hii hapo issue ambayo Harmonize na Rayvanny wanatupiana maneno makali juu ya hayo hayo mahusiano ambayo wanakuwa na mahusiano afu wanayaweka public sana, watu wanakuwa wanayajua kupitia mitandao ya kijamii. Ni hichi hapa kitu ambacho amekikemea sana. Amesema na wasanii wengine wote wajifunze juu ya hiyo issue kwamba unapokuwa na mahusiano inakuwa ni siri yako wewe mwenyewe na mtu uliyekuwa naye, sio kwamba kila kitu mpaka ukiweke public watu wajue, watu wa comment kuhusiana na mahusiano yako, watu vitu kama hivyo, kwamba yani hajapendezwa na hii hapo issue. Lakini pia amewataka wamrudie Mungu, waachane na drama, waachane na vitu kama hivyo, warudi kwa Mungu, watubu na wafanye kazi yao ya mziki ambayo kioo cha jamii kinaonyesha kwamba wao ni kioo cha jamii, kwa wanajionyesha kwamba ni kioo cha jamii kwa ajili ya mziki, lakini sio kwa ajili ya kupostiana picha kama hizi hapo. Amewataka wafanye mziki, waache kiki, waache drama, waache kutangaza mahusiano yao, kuyaweka public na mwisho wa siku yanatokea haya, wanaanza kurushana maneno na kutupiana vitu ambavyo vinakuwa viko tofauti sana, vinawachafua status zao na vinawaharibia picha zao katika jamii. Na hayo yalikuwa ni maneno ambayo Masanja Mkandamizaji ambaye ni mchungaji huyu ameyatoa na ameweza kutoa kama ushauri kwa watu wote maarufu mastaa ambao wanahakikisha kwamba kutumia kiki, kutumia drama ni moja ya issue ya kujulikana. Amewataka wafanye mziki, waache drama, waache kiki. Okay? Hii hapa ni issue ambayo imehappen sana kwa wewe sasa ambaye huja subscribe, sasa hivi ni wakati wako kwa maandishi mekundu hapo chini ya video, alafu mimi nitakuletea update ambazo zinaendelea kuhappen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Okay, bye bye.